Una watoto wa kike na kuna vitu ambavyo unavipitia, maswahibu yale ambayo ulipitia na Bwana Uchebe, enzi za Numziwanda, sasa hivi uko na mtu mwingine, haiwaathiri watoto wako kisaikolojia, labda kuwatengenezea chuki na wanaume, mfano ulivyoposti ile mambo yale ya Uchebe? Umekuwa mama ambaye pengine unaonekana unapambana, lakini katika swala zima la mahusiano pengine bado una struggle struggle hivi. Haiwaathiri watoto wako? Kama wewe ni mtoto wa kike, watoto zako wote ni wa kike, tunafahamu masaibu unayopitia na wanaume, na wale watoto wa kike ambao baadaye itabidi wewe na wanaume ili wewe na familia. Uzani watoto wako hawajifunzi chuki yoyote na wanaume kulingana na historia ya mama yao na haya anayopitia na wanaume wake?
Kiukweli watoto wangu walikuwa na chuki sana na yule bwana kutokana na maisha ambayo alikuwa akiniishisha na tabia ambayo alikuwa ikifanya aidha wakati mwingine mbele ya watoto wangu.
Mm. Mm.
Walikuwa hawapendi na wanamchukia, nadhani kama hawampendi mpaka dakika hii, hawataki hata kumsikia. Sasa mimi ninapenda kukaa na watoto wangu maana ni wakubwa, naongea nao in reality kabisa. Kwa hivyo basi wao kama wao sitaki watengeneze chuki ya muda mrefu, ila nawaambia sio kwamba watoto wangu mimi labda sihitaji yani sihitaji kupata mtu sahihi.
Mm.
Unaweza ukawa unahitaji mtu sahihi, lakini yeye kama hivyo bwana ule sali change mwenyewe.
Mm.
Alikuwa mtu mzuri mwanzo, lakini baada ya kuwa maarufu akabadilika.
Eh.
Kwa hiyo unawaambia ukweli na unaona kwamba na wao wanatakiwa kujifunza
Eh. Mm.
kupitia mama yao. Kwa hiyo hata watoto wangu unavyoona wana akili sana. Wanachoangalia kwamba wanasema mama, tunataka uwe happy.
Okay.
Do your thing.
Eh.
Hakuna kitu kizuri mama kama kwenye maisha kama kuwa na furaha.
And be happy.
Wow.
Ukiona hiki hakiwezekani mama, hata shuleni tunafundishwa kuwa na furaha.
Eh.
Tunakuona mama saizi una furaha. Huwezi kuishi na mtu ambaye hakupi furaha.
Mm.
Mhm.
Sisi tutakupa furaha, lakini kuna mtu mwingine atakupa furaha, anakupa furaha nusu nusu. Why?
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo watoto wangu ni watu ambao wananisupport sana kwenye changamoto kama hizo zikitokea, maana nina share nao.
Mhm.
Okay.
Mimi ni mama marafiki, watoto wangu ni marafiki.
Elimishana na wao. Yeah. Mm.
Naweza kuwaeleza hata mambo ya mitandaoni japokuwa hawana simu, lakini nawaeleza.
Mhm.
Kuna 1 2 3 4 5, angalia.
Mhm.
Eh.
Unataka kuwa kama hivi?
Mm.
No mama.
Sawa sawa.
Eh.
Tulipinga, mimi watoto wangu tumepinga.
Ah, mmepinga.
Yaani mmelishana ya mimi.
Hebu naomba uliweke vizuri.
Hebu tuambie vizuri hilo.
Yaani tumepinga kwamba yani wanatakiwa kuwa watoto wazuri wenye kumpendeza Mungu na mimi mama yao.
Eh. Sawa. Okay.
Mm.
Tumepinga hakuna kufanya kitu chochote kibaya.
Mm.
Tumepinga wani wao watoto wenye kupata, yani wenye kuwa na elimu nzuri, majibu yao mazuri kila exam inapotokea.
Mm.
Tumepinga waje kufikia malengo yao.
Okay.
Halafu nikawaambia kuna muda ukifika nitakununulia simu ya toleo muda huo huo uliofika.
Eh.
Wanaita latest.
Hiyo ndio itakuwa siku ya kupingua.
Eh. Hiyo.
Good morning. Habari za asubuhi.